Maana ya gold ni nini? Mwenyezi Mungu aliumba ardhi na gold. Gold iko kila mahali, sana sana kwa milima.
Welcome to Prado TV. Prado TV, the home of winners. Prado TV, the proud of Africans.
Siri kubwa kuhusu gold. Gold ni nini? Twendeni polepole. Kwanza kabla hatujaanza, kwa majina naitwa Al Hassan Prado. Hii utafiti tumefanya na Prado TV Group mpaka tukapata siri ya gold na maana yake. Kabla tujaanza, naomba ufanye subscribe on our channel Prado TV. Gold ni nini? Maana ya gold ni nini? Mpaka wengine wanaleta waganga wakisema hii gold imelipuka hapa. La, sio hivyo. Gold sio kitu ambaye inalipuka mahali. Mwenyezi Mungu aliumba ardhi na gold. Gold iko kila mahali, sana sana kwa milima, mahali maji ina flow, gold iko nyingi zaidi. Kwa hivyo usibelieve kama binadamu, gold iko kila mahali, ni umoja wa ardhi yenye Mwenyezi Mungu ameumba nayo ulimwengu. Kwa hivyo ukicheza sana kuchimba gold pia ni haramu. Kaa macho, wenye wanachimba gold zaidi ni haramu kwa Mwenyezi Mungu. Gold ndio ina support gravity, force of gravity. Please subscribe on our channel Prado TV. Thank you. Welcome here. Listen to me. Gold ni mmoja wa vifaa ambaye Mwenyezi Mungu aliumba nayo ulimwengu. Pia gold ndio inafanya gravity ina work kwa ardhini. Tena gold ndio inafanya earthquake ina work kwa ardhini. Gold ndio inafanya mpaka mvua ikinyesha ikitoka kule angani inakuja straight to ulimwengu. Bila gold hizo haiwezi happen. Na pia gold ndio inafanya binadamu anaishi comfortable. Unaweza jenga ghorofa, unaweza jenga nyumba. Kitu kubwa ambaye na try kuongea ndani yake ni gravity. Gold ndio ina support gravity na gold ndio gravity. Ukisikia force of gravity chenye inatoa hata nyota kule angani mpaka kwa ardhini, chenye inatoa maji kule angani mpaka kwa ardhini, chenye inatoa kitu hata ndege ikianguka inakuja tu kwa ardhini. Inamaanisha force of gravity ya ardhini ndio inavuta hizo vitu, na hizo vitu zote zinatoka kwenye gold. Inamaanisha gold ndio ina support gravity. Kitu ikitoka kule ardhi inavuta na inaanguka. Wewe try kuruka juu. Binadamu akiruka juu lazima atarudi chini. Ile force of gravity ndio inakuregesha kwa ardhini. Ukitaka kutupa kitu juu, ukitupa kitu juu lazima itarudi kwa ardhini. Inamaanisha force of gravity ndio inavuta chenye inatoka kule angani kurudi kwenye ardhini. Inamaanisha gold ndio ina work. Siku moja uchukue gold, enda kwenye wale wa mama ama wale vijana wenye wanatengeneza gold, wanachimba gold. Chukua ile gold yenyewe ambayo imeshaoshwa vizuri na mercury. Chukua ile gold yenyewe ambayo imeshaoshwa vizuri. Try kubeba hiyo gold, utaona kama inashikashika mkono yako kama ile spark inavuta mikono. Ama chukua kitu kama dis ama ile mabati, try kuweka hiyo gold, utaona kama inavutavuta hiyo mabati kama ile spark. Sasa hiyo ndio uzito ya gold. Wakati Mwenyezi Mungu alikuwa anaumba ulimwengu, ya kwanza aliumba mchanga, ya pili akaumba maram, ya tatu akaumba mawe nyeupe, ya nne akaumba mawe nyeusi, ya tano akaumba maji. Sasa kutoka kwa maram mpaka kwa mawe nyeusi, hizo zote Mwenyezi Mungu ameumba na gold, amechanganya gold na mchanga. Hapo imebeba gold.
Copper na diamond. Hizo zote ni vitu vifaa ambaye Mwenyezi Mungu amechanganya mpaka akatengeneza nayo mawe. Zote hizo ziko na gold. Inamaanisha mpaka kwa nyumba yako mahali umeishi saa hii kuna gold. Gold iko ulimwengu nzima. Ni vile kuna sehemu iko na milima na kuna sehemu iko na mteremko. Sasa sehemu za maji mahali maji iko nyingi zaidi na maji sehemu kama hizo gold ziko karibu. Sehemu iko juu zaidi gold iko nyingi zaidi, na sehemu iko chini maji inaenda spidi, hapo hakuna gold. Gold iko chini zaidi. So ukiwa wewe umeishi kwenye milima, jua gold iko karibu na wewe hapo. Lakini maajabu ya Musa, maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale wenye wameishi kwa bahari, ukiishi karibu na bahari, ile mchanga ya white, ile salt water ama zile lake, hapo tena gold iko chini zaidi. Hapo tena hakuna gold. Gold ziko chini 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 zaidi. Na wale wenye wameishi kwa milima ama mahali maji ina flow inaenda polepole, hapo gold iko nyingi zaidi. Na pia mahali watu wanachimba gold zaidi huwa inaharibu mchanga, inaharibu mawasiliano ya ulimwengu na gravity. So mahali inachimbwa gold zaidi, inaleta earthquakes zaidi. Earthquake inakuwa mingi kwa sababu ile vitamin ama ile energy ya ulimwengu imepotea. So sijasema usichimbe gold wala sijasema uchimbe gold zaidi. Mwenye anachimba gold sana, hiyo ni haramu kwake. Kwa Mwenyezi Mungu gold, mwenye anachimba gold ni haramu. So gold na siri zake ndio hizo, tumefanya utafiti yake. So gold ndio ina support gravity. Thank you. Please subscribe on our channel Prado TV and share our videos. By Al Hassan Prado. Thank you. May God bless you.
Welcome to Prado TV. Prado TV, the home of winners. Prado TV, the proud of Africans.